Dadangu, usiwaze sana, utaumwa na kichwa.
Ni bora niumwe na kichwa Leila, maana maumivu nayohisi ni kupitiliza.
Amini unempenda naye ana wake anempenda pia, na siku zinakwenda
Dadangu, najua unaumia, ila usipochunga utakuwa mgonjwa na masongo ya mawazo.
na hata yule anempenda naye ana wake anayemwita dia. Haya mapenzi mwanakwenda
Dada, hivi naenda kuishi na mtu ambaye simpendi
na ni yale yale mapenzi yalotesa mabibi na mababu hadi leo.
wala simjui tabia zake. Hivi ni haki kweli dada?
Mie mwenzenu siawezi, ni bora yashike kwa mwenzio ama kwa video.
Mbona naonewa hivi mimi dada yangu?
Usione mtu analia ukadhani ni mtoto. Mapenzi yana vingi vituko, nyingi changamoto.
Dada, na wazo. Wazo gani hilo dadangu Leila?
Ona ukipata anayekuthamini una tulia na utunze yake heshima, ujue ndo kashazama kwa kina wewe. Ae, vipo vya kuvumilia. Mapenzi yanaumiza. Vipo vya kuvumilia. Ona mapenzi yanaumiza. Nawe penda unapopenda, unapoamini kwamba amani ya moyo wako ipo na
Mpodo wenu huyo mpaka akae kama kadoli. Nipodoe vizuri. Jamani, hata tukienda nyumbani mama yako anishangae.
Hayo mapiko tu.
Wana Aisha unakuwa wapi? Mr. Hiyo nini wanipaka wapi? Ah, mimi sitaki kupaka hizo vitu kwa macho.
Ngoja tulia. We, asikupake kwa macho.
Ondoka.
Hataki kupaka hapo kwenye macho. Hapo ndo nikae kama mwanga.
Nyamaza nipodolewe.
Unajipaka.
Mbona nimekuwa mweusi tena? Nilikuwa niko mweupe. Kesho walifanya ni mweusi wewe. Mimi sitaki kuwa mweusi mimi. Nipodo nika mweupe.
Waona sina nini. Hayo madogo nayapelekesha. Hebu kaa huku.
Unkazana kweli. Na wewe ujifanye hivi, na wewe ujifanye hivi. Nitaposti tu mfano wa keki haya.
Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Hii ni kielezo kizuri katika jamii yetu. Kijana mwenzetu ameamua afanye ndoa yake. Hayo mambo ya heri, na hayo ndo Mwenyezi Mungu antujalia siku ya leo, twashukuru. Kwa hivyo ambiwa wakati wote palipo na wazee hapaharibiki jambo. Kwa hivyo ningependa tumkaribishe kama yeye ndo mzazi wetu hapa, manake atamalizia mwenzangu. Karibu mzee.
Nashukuru kwa kunikaribisha vijana wangu kwa mawaidha. Mimi ambacho nataka kusisitizia, ndoa ni imani. Hakuna aliyelazimishwa katika wewe mkwe wangu, katika ule mtoto wangu, mlipenda na wenyewe. Ndoa ni imani. Kuishi ndani ya nyumba, kuna mambo mazuri yatatokezea, kuna mambo mabaya yatatokelezea, kuna raha zitatokelezea, kuna shida zitakuja ngumu. Lakini imani ikiwa unajua kwamba huyu ndio wangu na huyu ndio tumekubaliana kwa shida na raha, ndoa itaenda vizuri. Lakini ikiwa ni kupendana kwa sababu ya raha za kidunia, tamaa za rasilimali, huyu ana kazi nzuri ndio nimempenda, ile si ndoa. Ndoa ni mwanze kulala kwa mkeka chini, hamna hata mattress. Mtafute mkiwa na imani mtu na bibi yake, Mungu ndio atakayejalia. Kama kuna baraka kubwa, neema kubwa kubwa, Mungu ataziangazia. Kama hamkupata neema kubwa kubwa, lakini imani, huyo ndio bibi yako na huyo mtoto wa kike naye bwanake ajue kwamba ndio huyo, kwa shida na raha.
Amin.
Lakini mimi nakurudia baba mkwe, ndoa si raha peke yake, kwenda kula keki, kula vyakula vizuri vizuri, kutembea na magari. Ndoa sio hivyo. Mimi napenda nikimaliza kama miezi miwili mitatu ama miaka miwili nije nicheze na mjukuu wangu, si mchezo.
Inshallah.
Hiyo ndo ndoa.
Inshallah. Inshallah.
Ama nasema vibaya?
Hapana.
Ni ujukumike. Kuna majukumu ya kujituma ukatafute riziki bibi yale, na kuna majukumu mengine ya nyumbani atakotoa ishara kwamba hii ni ndoa kweli. Ile ndio itakothibitisha kwamba hii ni ndoa. Sikulisha mwanangu tu mlishe chakula maini, lakini huku ishara nyingine hazionekani, si sawa. Nataka mkwe wangu wa nguvu bwana, mimi sikie raha bwana, nasikie raha nikifika pale nacheza na wajukuu wangu ndio raha. Si ni kweli?
Kweli.
Si msherekee basi, ni sherehe angalau vigelegele. Ile ndio ndoa na kuvumiliana. Mimi yangu ni hayo, nishamaliza.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam. Isa Mbarak.
Naam.
Nakuozesha Suhela Abubakar kwa idhni ya wali wake ambaye kwamba ni Abubakar, ni mzee Abubakar, kwa mahari muliokubaliana kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu pamoja na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya kwamba muoane kwa wema na likitokea la kuatana muatane kwa wema. Sema naam.
Naam.
Nimekubali kumwoa Suhela Abubakar kwa mahari tuliyokubaliana,
Nimekubali kumwoa Suhela Abubakar kwa mahari tuliyokubaliana,
nami nimekuozesha. Sema nami nimemwoa.
nami nimemwoa.
Takbir,
Allahu Akbar.
takbir.
Allahu Akbar.
Hey, nakwambia watu wacha mwenzetu.
Bibi harusi tutakumisi wewe walai. Alafu vile umependeza mashallah.
Harusi tunayo matunda.
Tunayo.
Mambo gani sasa? Mzee, nini sasa hii? Huyu si yule mwanamke niliyemchagua bana. Mmeamua kunichezea mchezo. Si huyu. Athumani. Mambo gani sasa haya? Hii familia imeamua kunichezea mimi upuzi.
Nini tena?
Mambo gani sasa mzee wangu?
Suhela yuko wapi Suhela?
Si huyu.
Leila. Wewe kuzaa mimi kweli wewe?
Isa. Hii familia ina mchezo hii.
Zuena yuko
Wameamua kunichezea mchezo, wananichezea mimi mchezo.
Hawa wanaleta masihara katika jambo.
Leila, Zuena yuko wapi?
Hii familia ina mchezo hii.
Nitatia marani
Itakuwa
Sasa mimi sitaki kujua.
Hapa.
Leila,
Wataregesha mahari.
Ndio hivyo, hata
Zuena yuko wapi?
Mzee fanya la
Waregeshe mahari.
Mtapata matatizo Leila, nikatolee Zuena sasa hivi.
fanya kumpata huyo binti hapa. Mambo gani haya bana?
Mtanitia pressure jamii.
Astaghfirullah.
Leila.
La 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 la.
Leila.
Mambo gani sasa haya?
Leila.
Mzee.
Unaona?
Achaneni naye huyo. Tuneni zetu pasharibika.
Baba!
Isa, lakini huyu mke wako huyu.
Angalia afya yake kwanza bwana.
Jambo mimi sitaki
Mwekeni vizuri.
Baba!
kujua.
Si kupenda kwake.
Washaharibu jambo la heri ambalo Mwenyezi Mungu alikuwa ashalipanga tayari.
Ya Rabbi.
Moyo.
Twendeni bana.
Baba!
Wewe, atuma twende
Baba!
Leila,
Baba
zetu.
mmefanya nini?
amka!
Mimi sitaki
Afya yake
Amka baba!
kujua shauri zake. Wewe unafikiri unanichezea mimi mchezo, unafikiri mimi
Wewe, shaka.
wataka harusi ya
nakusikiliza.
Twende zetu bwana
matanga bwana.
Wewe twende zetu pasharibika hapa.
wewe. Sisi tunamtaka yule binti tulikuja na mahari mrudishe nyinyi.
Wewe twende zetu jameni.
Amka baba!
Mambo gani, familia gani?
Wewe mzee umeamua kunichezea mchezo ambao mimi wewe mzee.
Ustadi. Twende zetu bwana.
Ona sasa. Baba! Baba amka! Asha, nenda kalete maji. Kalete maji pia.
Na mahali lazima ataregesha.
Asha, Najma, Suela ana mpenzi wake, hataki kuolewa na Isa. Sasa nitachukua nafasi yake, mimi ndo nitaolewa na Isa.
Lakini ni sawa kama ana mpenzi wake, mbona ajilazimishe kwenye ndoa?
Hamuoni hicho mnachofanya kinaweza leta madhara nyinyi?
Lakini Aisha, wewe unaweza kubali kulazimisha kwenye ndoa? Uko na mtu unampenda na unataka kuozeshwa kwa mtu mwenye umpendi, utakubali wewe kama ingekuwa wewe?
Lakini subiria, lakini sasa mbona wafanye hivi?
Mwache akae na mwenye anayempenda.
Haujui baada yake inaweza tokea kitu kibaya.
Hakuna kitu kibaya hapo. Akiolewa na mtu mwenye ampendi ndio kutatokea kitu kibaya.
Lakini mimi siwaungi mkono.
Aona huyu.
Sisi tushaamua, kwa hivyo ukatae utake, ni lazima nimsaidie dadangu.
Nakushukuru sana dada yangu Najma. Mungu awazidishe mwana moyo huo huo. Nawaombea ndoa zenyu ziwe sahihi, zisiwe za misukosuko kama hii yangu. Nawashukuru sana.
Usijali dada, haya ni mapito tu, na sasa tutafanya chochote utakacho. Sawa dadangu? Nawashukuru sana kina Najma kuwa pamoja na sisi.
Sasa hivi tunafanyaje?
Mizigo ipo tayari, ni kumuondosha tu. Dada, kila kitu chako kipo hapo ndani. Tunatumia mlango wa nyuma.
Na mimi ngoja niangalie mlango mbele kama kuna mtu.
Suela, mimi nakutakia kila la heri huko uendako.
Asante.
Kwaheri dada.
All the stars.
Mbona mimi sijui, nina nini sijui, umenipa nini kidawa, kila nachofanya ni sawa, hakipandi chakula muda wa kula, yani paka unilishe usiku, singizi sina mpaka ulale wewe. Una uzuri wa sura na uyochura, ufundi usizidishe, weni saizi yangu kina twaendana wewe. You be there for me my baby, I'll be there for you my baby, baby. Wewe ni wangu, ukicheka mashavu vishimo, mtamu mpaka kisigino, wendo mamilo, wendo mamilo, mapenzi hayana kipimo, mimi nawe tu.
All the stars.
Utamu wa sankiingia, akifungua geti naingia, akipanua neti naingia, na wala sikwepeshi naingia, sina akili ya kuchenjia idea.